Mdhamini mkuu wa ligi ambaye ni benki ya NBC ameonyesha muonekano wa kombe jipya ambalo atakabidhiwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara ambaye ni Yanga, na atakabidhiwa jijini Mbeya kwenye mechi yake ya mwisho dhidi ya Tanzania Prison. Kumekuwa na maoni kuhusiana na muonekano huu kwamba wameiga kutoka ligi ya nchi fulani. Haji Sunday Manara amewachana hawa ambao wanasema kwamba TFF au bodi ya ligi imeiga muonekano wa kombe ambalo atakabidhiwa Yanga. Haji Sunday Manara ameandika hivi: bahati mbaya sana Watanzania wengi hujitia ujuaji hata katika mambo wasiojua lolote lile. Hili kombe lina shida gani mnaposema NBC na TFF wameiga muundo wake kutoka Bangladesh au Scandinavia? Kivipi chini ya hili jua? Mwaka jana mlisema ni Brenda, mwaka huu mnasema wameiga. Nyie mmewahi kubuni kipi ambacho hamjaiga? Hata mnapoishi katika mabanda ya uani pia mmeiga, hata kuvaa masumpwenta yenu mmeiga wakoloni. Chochote mnachofanya mmeiga na mnaendelea kuiga daily. Kwanza hili kombe wamepewa Yanga, nyie wengine linawahusu nini hadi muwapangie NBC na bodi ya ligi? By the way, Yanga watalibeba hili kombe hadi msimu wa 2030 mfululizo, so wengine kaeni kwa kutulia, kozi haliwahusu. NB, tukutane kwa Abiola Street, eneo tutalokaa kwa masaa 6 kukimbia na kombe jipya. Pale tutaimba wimbo maalumu wa kumwenzi le President Moshood Makolo Abiola. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara akiwachana wale wote ambao wanasema kwamba NBC na bodi ya ligi imeiga muonekano wa kombe ambalo atakabidhiwa bingwa ambaye ni Yanga.